KICC.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Na enjoy mpira mzuri huu somo.
Mtu anagonga tu alafu anampa mwingine. Mtu miguu yote ni ya kushoto. Hawezi fanya kitu.
Usimlaumu bwana.
Oh.
Usicheke kilema, sikupenda kwake.
Usimche kilema kabisa. Sikupenda kwake.
Hata wewe sikupenda kwako.
Hata sisi hatuko. Kwa hivyo naam, tuangalie michuano.
Steve ajaribu hivyo.
Hebu jaribu.
Ye vile Aliamu fanya hebu.
Umeona alivyofanya?
Ni Aliamu. Sawa.
Yaani mpira usitoke hapo yani haswa.
Steve jaribu. Uko fiti baba. Physically fit.
Bana,
Admire.
ni mechi za Jumatano. Wewe nisaidie Mkangai. FC Leopards watatuona na Sofapaka.
Kesho katika uwanja wa Bukhungu Kakamega City, AFC Leopards Ingwe Papa kule Bukhungu walimpiga Son Sugar.
Mkangai. Mkangai pole pole.
Okay.
Pole pole.
Sawa.
Wewe ni mwana pole pole.
Okay.
Sawa.
So tuanzie wapi?
Mimi naona ulikuwa umekuja vizuri tu.
Sasa tena ananivunja motisha.
Pole pole bwana. Ingwe papa.
Kwa sasa basi ungeanza na Western Stima.
Haya, Western Stima.
Chemelil.
Ni mechi ngumu ukiangalia Stima pia wamerudi. Walikuwa wametoka sare mechi kadhaa lakini wameanza kupiga mpira mzuri sasa, kwa hivyo nawapa nafasi kubwa sana uwanja wa Moi kule Kisumu kumwangamisha Chemelil Sugar.
Naam. Kariobangi Sharks Mkangai dhidi ya Nzoia Sugar.
Sharks mechi ya mwisho wametoka sare weekend hii. Kwa hivyo inawania kuchukua ligi lakini wanavyocheza ni kwamba on off. Sare pigwa shinda. Kwa hivyo vinakuwa vigumu. Nzoia imefungwa nyumbani na KCB mabao 2-0. Kwa hivyo watarudisha mkono na kabla hapo walikuwa wameipiga Tusker. Kwa hivyo wataamka na Sharks, naona hivyo kama si sare naona Nzoia ikimwangamiza.
Somo. You are
Kabla ya hapo Hasani.
Mimi nilikuwa nimeanza.
Somo, you are the sober one Somo hapa.
Mwanzo naipa Sharks mimi kuifunga Nzoia.
Ipo Sharks. Hata mimi nipata Sharks.
Western Stima ilipoteza alama 2 ilipokwenda sare na Mathare. Naipa nafasi dhidi ya Chemelil. Pale juu Ingwe imepata uhai. Waona Ingwe iliposhinda Tusker kama zile kelele tulizisikia za mashabiki wa Arsenal kuifunga United, utafikiri
Tobias Chanya ananiambia Hassan, mbona leo mzungumzie Arsenal?
ni alama 3 tu mechi ya ligi.
Alafu Arsenal bwana mchuano wa Jumapili.
Man City wao wanapiga mtu na Liverpool hatusemi.
Na tuseme bwana
Lakini Ingwe ilipoifunga Sony, wamegundua kitu. Wameona ni kama pana nuksi fulani pale Machakos. Sasa ni kama wanafanya kuhamisha mechi zao Bukhungu. Wakaifunga, unakumbuka wamefunga Sony wakaifunga Tusker pale Machakos wakiwa wachezaji 10.
Naam.
Hassan, sasa hii ndio mechi. Hii ni familia ya paka. Na kila nikisikia AFC na Sofapaka mimi hukumbuka mechi ambayo kwamba AFC Leopards ilikosa kukusanya kikosi cha kutosha Nyayo. Wakati huo kina Kasaya walikuwa wamesusia. Na wakaifunga Sofapaka, Baraza akipoteza penalti. Mpaka leo Lamine Diallo unakumbuka akiwa mlalango akionyeshwa kadi nyekundu. Hassan, hii ni mechi ngumu sana. John Baraza dhidi ya AFC Leopards. Kama Ingwe itashinda mechi ya leo, ajabu ni kwamba utaikuta katika ukurasa wa kwanza wa jedwali. Mechi ngumu, asikudanganye mtu.
Sasa sema hujasaidia wawekezaji wa SportPesa bwana.
Amemwambia ipe Leopards.
Oh.
Alina mjadala, unajua kwamba Leopards imempiga Tusker na hapa Bukhungu ikampiga Son
Sijasema hivyo.
Mkangai,
Sugar.
Mpira huangaliwi hivyo kwamba ati
Mkangai, situlie bwana.
Angalia vikosi na wamsajili beki wa timu
Leopards imempiga.
Sasa vile
ya taifa, beki wa Harambee Stars David Cheche.
Sasa hapo umeanza kuzungumza.
Cheche.
sasa
Umeanza sasa kuzungumza
Na
angalau
kwamba ngome ilikuwa inavuja kina Abdalla Shiku.
Bukhungu kesho. Na kesho
Safu ya nyuma ile.
Basi
nani ya Oparanya, Governor Kakamega amwambia wafanye kazi msiende kazi. Wale wanaingia saa 5 umerudi. Bukhungu.
nafikiri hizo hazina, si fact, ni maombi yake kwamba gavana afanye hivyo.
Somo, what is wrong? Somo, what is wrong with this guy?
Wewe hujui kumhandle.
So you want to beat me?
Mimi nikiwa naye redioni wajua ningemwambiaje, Steve, una ujumbe gani kwa gavana wa Kakamega? Sasa angewaambia gavana, naomba mashabiki wote waje uwanjani.
Oh.
Wewe hujui kumhandle.
Matokeo tunayo hii mechi.
Atembela, kuna ukurasa mwingine?
Halina mjadala hii mechi FC na Sofapaka. Nize tu.
Itakuwa mechi nzuri sana Ingwe Sofapaka kesho.
Leopards kesho nambari 7 kwenye table. Namba 7 kesho.
Na tuangazie ni ligi hii, ligi ya SportPesa Premier. Sasa tuangazie michuano ya Jumatano.
Na Ojoto tuamaliza maliza mkondo wa kwanza.
Tuangazie
Na Hassan usisahau dirisha limefunguliwa la usajili wa wachezaji.
Si ndio maana jamaa
Hapa sasa hii umekwenda NSL?
NSL
NSL.
Basi umetutoa gear 1 tumeingia 4 tu ghafla.
Alikuwa amesema.
Steve, pambana na hii ligi yako. Wazito baada ya kocha kutimuliwa Steve, ulikuwa mechi ya Shabana Kamtoyoyo.
Nilihudhuria mechi Shabana, ya Shabana walikuwa na mechi na Talanta, ingawa alilia sana coach wa Talanta Abdalla Juma kwamba officiating ilikuwa poa.
Abdalla.
Lakini amesema kuna vijana wana amewapata anaingia KPL. Naam.
Lakini sasa Hassan utasemaje hivi ati wanne?
Hawa ni watatu.
Anasema wanne. Kwani hakuwa ameona? Hakuwa ameona.
Ndio mtazamaji ameona.
Ubashiri haraka haraka wa.
Na naipigia upatu Wazito.
Haswa baada ya kuchukua wachezaji wanne.
Na si hilo tu, pia kubadilisha safu ya ukufunzi baada ya mwenye timu.
Tufunge hiyo twende.
Anapewa ukumbi eh?
Wachezaji
Wanne. Green Commandos dhidi ya Modern Coast.
Kakamega High, Green Commandos, wanafunzi wa Kakamega High wanawaka moto mfano kala mpera.
Steve wanapata tabu. Umeona matokeo yao?
Watapiga lakini sio maamuka. Watapiga vibaya. Wacha niwaambie.
Mkangae anafikiri atafuta kiti cha MCA.
Wajua Steve akisema tu wanawaka moto ni kama wameshinda mechi 4 zilizotangulia. Moto upi? Wewe unajua wamechezaji hao wanapata tabu kule chini.
Ndio wanajikwamua. Wanamka na mtu kesho.
Oh, sema hivyo.
Commandos Green.
Kujikwamua si kwamba wanawaka moto. Hii
Hata wana.
Endelea.
sako itapewa mkopo. Fortune Sacco na Kenya Police.
Endelea, endelea.
Tuendelee mbele. Bwana mimi Yaani hivi ndio wafanyakazi radio.
Sawa.
Tumeacha.
Imagine na ratings zaingia, wadhamini, watu wanapenda hivyo.
Hivi ndivyo wafanyakazi.
Na wewe pia ndio maana unatuhitaji hapa.
Hebu simama hapa kando, unanisumbua sana Mkangai. Naam, kwingine kuna kocha wa tennis.
Kama hatutaki tuende.
Naam, Rose Owino ambaye alituzwa kama kocha bora mwaka huu kwenye tuzo za Soya amesema kwamba Kenya ina uwezo mkubwa wa kuwatoa wachezaji bora barani. Kocha huyo anatumai kwamba wachezaji wanaovuma hivi sasa watapata fursa ya kutosha kuonyesha makali yao barani vile vile duniani.
Alituzwa kama kocha bora mapema mwezi Januari kwenye tuzo za Soya zinazodhaminiwa na Safaricom baada ya kuwashinda baadhi ya makocha wa hadhi ya juu humu nchini. Rose Owino alikiongoza kikosi cha Kenya cha tenisi kinachojumuisha Ismail Changawa, Ibrahim Kibet na Sheil Kotecha. Kikosi hicho kilifuzu kombe la Afrika daraja la pili kwa mara ya kwanza baada ya muda wa zaidi ya miaka 10.
I must say, first at the beginning, it was a shock. I thought we'd worked hard, but I didn't believe until it happened.
Kocha huyo anadai kwamba ushindi wake utawafungulia njia makocha wengine wa kike.
We've always had this mentality that women don't understand men's tennis. But tennis is, it's as much as it's tennis, it's about the knowledge, the information that you can give in, whether you're a man or a woman.
Owino anadokeza kwamba ushindi wa Kenya ulichukua muda kutimia.
We've been growing step by step every year. So it shows that we have a lot more to achieve if we keep growing the same way.
Kwa sasa anadai kwamba shirikisho la mchezo wa tenisi nchini linahitaji fedha zaidi kukuza mchezo huo.
Right now, they're the best in the region. We don't need to keep them in East Africa. They need to go out there, or we need to bring in better players for them to train with.
Maono yake ni kwamba Kenya ina uwezo mkubwa sana kuwatoa wachezaji bora duniani.
I believe that we have no limits. Limits are things we set for ourselves.
Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na Justus Madoya na David Wahu wanajiandaa kwa mashindano yajayo ya Kenya Open ya Golf na wameonya kwamba huenda mwaka huu ukawa ni mwaka wa Wakenya. Tuwasikize.
The Safari Tour has really prepared us, and we have played so many events, so we have really prepared well for this tournament. Not so many Kenyans have performed well in this tournament, but I would really like to tell them that this time we shall really do our level best to make them proud, so that everyone will be happy this year that as we make the cut. I believe so many of ours will make the cut this time, because previously we didn't have so many events, but this time we have had so many events. Our leadership of PGK, they have done great work.
We are very confident about our Kenyan pros. In fact, we have put our money where our mouth is, and we have sponsored 6 of the Kenyan pros to be able to play or to take part in this Magical Kenya Open.
Somo Kenya Open, wazungumzaji ama hujacheza golf?
Sikucheza, lakini nilikuwa waona wale makadis, unajua? Wale wa kuwasaidia wacheza gofu. Tulikuwa tukiwa skuli ya msingi, tulikuwa tuna mchana weekend tunabeba vigogo vile na vijiti na vigofu, kisha unaondoka na 5,000 zako na unalipa karo. Lakini sasa naweza nikasema kwamba haswa wapenzi wa kabumbu walikuwa wanaliangoa sana na nini golf, ule udhamini.
Naam.
Tunazungumzia mamilioni kwa mamilioni, Na unajua ni kina nani wacheza mchezo wa gofu. Na haya mashindano ya Kenya Open yanazungumzwa bara lote la Afrika.
Naam.
Nilikuwa nachungulia hata vituo mbalimbali, utaona wageni wameanza kuingia, kwa hiyo kitakuwa kizaazaa mpaka siku ya Jumapili. Na umejua mshindi anaondoka na kiwango gani.
Usiseme.
Haya ni mashindano ambayo kwamba najua KTN tutakuwa tunaangazia mpaka fainali yake na hata Radio Maisha.
Bila shaka, naam.
Lakini naweza nikasema kwamba
Aitwa media partners, eh?
mwaka huu kama walivyosema na watimize. Hatutaki waje wageni watambe hapa nyumbani.
Bana, pesa ziende. Kangai?
Mkenya awe mshindi mkuu.
Ile nataka kusema shasema yote.
Tuchukue break basi.
Hawajua yeye na gofu ni shilingi na mbwa.
Shilingi. Naam, tutapumua, tukirejea tutakuwa tunaangazia michuano hiyo ya klabu bingwa bara Ulaya. Juventus wako nyumbani dhidi ya Atletico Madrid, kisha.